Habari ya muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Kijana mmoja ambaye ni dereva wa pikipiki za miguu miwili maarufu kama bodaboda jijini Dar es Salaam nchini Tanzania leo amenusurika kufa baada ya kugongwa na gari la abiria maarufu kama daladala linalofanya safari zake kati ya Mbagala na Mwenge. Ajali hiyo imetokea katika makutano ya barabara za Kawawa na Lindi na kusababisha dereva wa bodaboda kupata majeraha katika sehemu ya mguu, na polisi waliwahi kufika katika eneo la tukio ili kujua chanzo cha ajali hiyo.
Hadi simu limenigonga hapo. Nilikuwa natokea Keko hapo kwenye msiba, naenda hapo Ilala hapo mtaa Bukoba. Nimeumia mguuni hapa na mdomoni.
Na gari iliyokugonga
hiyo hapo. Pikipiki yangu iko hapo.
Namba
957 BLV.
Tulikuwa tunatokea Mbagala huku. Wakati natokea sasa gari ka nahisi imefeli breki. Sasa katika kufeli breki kuna gari ile nyekundu ikawa inatoka huku. Umeona? Inaelekea zake Ilala huku. Sasa kuna pikipiki mbele. Sasa jamaa akaanza kuzibatua pikipiki, ikisha kabatua na gari.
Tuendelee na Kurasa. Jumla ya wabunge 7 ambao ni wajumbe wa kamati ya maendeleo ya jamii nchini Tanzania kesho wanakwenda nchini India kwa ziara ya siku 5 kwa lengo la kuwapa fursa wabunge na wawakilishi kupata ufahamu wa nchi hiyo inayoendelea na yenye sheria na haki ya kupata habari. Ziara hiyo imeandaliwa na Baraza la Habari nchini Tanzania MCT ili kuwapa fursa wabunge hao kufahamu namna ambavyo India imefanikiwa katika nyanja mbalimbali ikiwemo katika sekta ya habari.
Kwanza niwashukuru MCT kwa kutambua umuhimu wa waheshimiwa wabunge kwenda kujifunza kwamba wenzetu wameadopt sheria namna gani na ni kwa jinsi gani inafanya kazi, ili hata sisi tunapokuja kwenye kamati sasa tunaweza tukatoa mchango mzuri zaidi na tukaweza kuishinikiza ama kuishauri serikali ili mswada huu utakapoletwa tuwe na mawazo mtambuka ambaye yatasaidia kujenga nchi yetu.
Ziara hii iko katika mpango kazi wa mwaka huu, iko katika annual plan yetu na iko katika annual budget yetu. Lengo ilikuwa kupeleka kundi la wabunge na wawakilishi katika nchi inayoendelea kama nilivyosema. Sababu ya kuchagua nchi inayoendelea ni kuhakikisha kuwa wabunge na wawakilishi wanapata uzoefu katika nchi yenye mazingira na hali inayofanana na nchi yetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imesema inaandaa utaratibu maalum ambao utawezesha kuwekwa kifaa ambacho kitagundua mtu ambaye atakuwa anavunja sheria za usalama barabarani. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Ilala Bwana Raymond Mushi wakati alipokuwa akifunga maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa usalama barabarani yaliyofanyika katika kiwanja cha Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Huko iko teknolojia ambayo inatumia kompyuta zinazowekwa barabarani, zinaitwa ni Traffic Flow and Control System. Hii inawezesha kurekodi magari yote na watumia barabara wote barabarani na vitendo vyao. Na kwa hivyo kama mtu atafanya kosa labda la kupaki au kwenda mahali ambapo hatakiwi, basi kuna kuweko na kumbukumbu ya picha kwa kutumia kompyuta ile. Sasa tunasema katika jiji letu la Dar es Salaam tunatafuta wadau ambao watawekeza katika mitambo hii ili kusaidia namna ya kusimamia magari katika jiji letu la Dar es Salaam.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.